Sura ile ya 12. Maneno ya Mungu yanasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe ni Mungu uliye mkuu sana, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu wetu unayetupenda. Asante kwa upendo wako wa ajabu sana ambao umetupa wanadamu. Asante kwa siku njema Jumapili ya leo ambayo Bwana uliifanya na uliiweka. Tunakubariki toka asubuhi, tumeona neema yako Bwana, tumeona mkono wako Jehova, tumeona Jehova ukishuka katikati ya sifa, tukiona Bwana ukikutana na mahitaji ya wako. Bwana, ninakushukuru na kukutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu na ahadi zako ni za kweli. Ndivyo ulivyo Bwana wa rehema. Na wakati huu tunashuka tena katika kiti chako cha enzi tukiomba neema yako Mfalme mwema, tukihitaji kula na kunywa katika neno lako la uzima. Bwana utuatamie. Roho Mtakatifu atamia kanisa lako. Roho Mtakatifu husika na watu wako. Roho Mtakatifu tufundishe tena, tuinue tena, tuishe tena. Bwana ukatupe tena ushindi, maana umeahidi ushindi juu ya maisha yetu, Mfalme mwema. Nami mwanadamu nisiyeweza lolote, nashuka kwako Bwana, nikihitaji neema yako, neema yako Bwana na upendo wako Bwana, nisaidie na kuniwezesha ili kuwasilisha yale ambayo umelenga kanisa lako lipate. Ninakubariki Jehova na kutukuza, na achilia yote mikononi mwako kwa kuwa wewe unastahili. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Amen. Sema amen. Kitabu hiki cha waraka kwa Waebrania sura ya 12 mistari mitatu ya mwanzo. Maneno haya nimewapa ujumbe anasema, tambua tupo kwenye mashindano. Haleluya. Nong'oneze jirani yako, mwambie tambua tupo kwenye mashindano. Mwanzilishi wa mashindano yetu ni Yesu Kristo, na anayemaliza aliyemaliza mashindano haya ni Yesu Kristo. Haleluya. Sisi wote tuliookoka tupo kwenye mashindano, na mashindano yetu tunashindania imani ambayo tumeipokea. Tumempokea Yesu Kristo, na toka ile siku ya kwanza ulipookoka ukaingia kwenye mashindano makubwa yenye mavutano mengi, yenye pilikapilika nyingi. Ukaanza hatua nyingine, ukaanza safari nyingine ya mashindano ya kushindania kile ulichopokea, ya kushindania ile imani ambayo umepokea. Na tumesoma kwa Waebrania hapa, wanaambiwa kwamba wakiwa wamezungukwa na mashahidi wengi wakuu namna hii, waweke kando mizigo yao yote mizito ya dhambi, wakimtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani na yeye ambaye ametimiliza imani yetu, ili waweze kushinda katika mashindano magumu na makubwa kama haya. Wanapewa usia au wanapewa maelekezo kwamba ili waweze kushinda katika mashindano haya ya imani ambayo wameipokea, ni lazima wamtazame mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na sisi kanisa tumeokoka, tumepokea Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa hili jambo, na Atusaidie. Haleluya. Mashindano haya sio lelelama. Mashindano haya lazima usimame. Mashindano haya lazima ujikane. Mashindano haya lazima uangalie wapi unaenda na wapi umetoka. Ukirudi katika maisha ya kawaida ambayo yanatuzunguka, kuna mashindano ya vitu mbalimbali. Nilipokuwa naandaa somo nikakutana na mashindano mengi ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mashindano ya mpira, wanashindana. Na kwanza ukikutana na neno mashindano, mashindano haya ni upinzani ambao lazima uzae matokeo ya pande mbili, kushinda au kushinda. Kwa hiyo kuna mashindano ya mpira, na mashindano haya katika ulimwengu huu wapo watu wanashindana kwa juhudi kubwa sana. Lakini yapo mashindano ya riadha, na haya mashindano ya riadha yametolewa hata mfano katika Biblia kwamba watu wanashindana kukimbia katika ulimwengu huu wa leo, wanafanya mazoezi ya muda mrefu, lakini baadaye inafika kinyang'anyiro, watu wanachoka na pengine anachoka na anakimbia mita 10,000, mwendo mrefu. Na ule mwendo mrefu ukiutazama, unamwona yule mtu anapokimbia, anakutana kipindi kingine anapita kwenye barabara yenye milima, unakuta kipindi kingine barabara ina mchanga, kipindi kingine anakutana na mambo mengi, vipingamizi vingi, lakini target yake aweze kushinda. Bwana Yesu atusaidie. Na utakuta wale watu wanajifua muda mrefu sana. Mimi sipendelei sana mashindano ya mpira, si ngumi, sijui, napendelea sana riadha. Hawa watu wanajifua muda mrefu, na kwanza ukimkuta mtoto wa kike yuko kwenye mchezo huu wa riadha, hafanani kwamba mwanamke, si ndivyo eh? Amefanya mazoezi, amekula chuma mpaka amekomaa, target yake aweze kushinda. Amekomaa mishipa yote, misuli yote, na muda mrefu anafanya mazoezi, target yake aweze kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba huyu mtu anashindania taji inayoharibika, anajinyima, anapunguza vitu fulani kwa ajili ya ushindi anaotazama. Kama ni kulala, anapunguza usingizi saa 11 yupo uwanjani. Kama ni kula, kuna vyakula vyao. Ni kama mambo mengine yasiyofaa yapo, anaacha kando, kama tulivyoambiwa Waebrania kwamba watenge mbali na mizigo ambayo inawazinga kwa upesi, ili wamtazame Yesu Kristo. Kwa hiyo hata watu wa riadha wanaweka vitu vingi mbali akiwa katika mazoezi, anajiandaa ili aweze kushinda. Bwana Yesu atusaidie. Lakini yapo mashindano ya vinyang'anyiro fulani, mambo ya uchaguzi. Nilikuwa naangalia kuna ushindani mwingi sana, na watu wanapita katika mambo mbalimbali. Kuna kampeni zinapigwa, kuna vitu vingi vinaandaliwa kwa ajili ya kinyang'anyiro ambacho mtu anatamani sana ashinde au kiongozi, si ndio? Haleluya kanisa. Si tumeona jamani, katika ile nchi ambayo inaongoza dunia, ile jamaa ilikuwa inajigamba na amepita Trump kwa nguvu kubwa. Nilikuwa naangalia midahalo yao anapojigamba, anasema wewe Kanali unanifanya nini? Nitashinda tena kwa nguvu kubwa. Lakini alipita katika mambo mengi, aliandaa kampeni, alikuwa na watu wake wengi wanaomsapoti, kuna liacha usingizi, alifanya vitu kadha wa kadha, akiangalia mashindano ya ile siku moja, na watu hawakulala siku hiyo, wanatazama kwenye mtandao kinyang'anyiro, nani atapita? Atapita yule mwanamke au atapita yule jamaa? Na amepita kwa ushindi. Haleluya. Akasema nimepita kwa ushindi. Na juzi nilikuwa naangalia BBC wanasema ana mabunyenye yake. Yule jamaa ni tajiri, lakini pia ana matajiri wenzake ambao anasema atawaweka pale katika ikulu ile ya Marekani. Amejigamba. Nikawaza nikasema kuna vitu vingi na mchakato mwingi sana ambao alipitia au alitengeneza ili kupata ushindi. Bwana Yesu atusaidie. Hivi vyote hivi anatafuta hata hiki cheo cha dunia hii ili awe rais wa dunia. Yule jamaa hataki pesa, ana njaa, lakini anataka awe rais wa dunia.
Akauawa, anasema ni mpenzi wake katika mambo ya mapenzi, niseme ya mahusiano, akauliwa yule dada. Lakini walisikitika taifa la Kenya, wamepoteza mtu ambaye alienda kuwakilisha, alafu akashinda, akarudi na medali, akarudi nchi yake heshima kubwa. Lakini sisi ushindi wetu upo kwa Yesu Kristo, yeye ambaye tunayoshinda, ambaye tunaitangazia nchi ya mbinguni ushindi. Akitazama Yesu Kristo, anataka apate mtu mshindi, mtu giant ambaye anasimama na imani, haangalii anapita katika mlima, haangalii, alipita katika nyanja zote. Nikikaa nikimjadili Ayubu, sioni hapo kuna sehemu pengine aliachia mwanya. Roho yake tu ilimtazama Bwana. Haleluya, haleluya. Alinyang'anywa kila kitu, na mbaya zaidi alikuwa tayari ameonja. Nikwambie, mtu aliyeonja utajiri na kunyang'anywa ni ngumu kuishi yale maisha. Mtu ambaye alishaonja ladha ya maisha alafu akanyang'anywa, ni ngumu kuishi yale maisha. Lakini Mungu alimpa Ayubu, alimpa tajiri, alimpa watoto, alimpa watumwa, alimpa kila kitu. Lakini baada ya hapo Mungu alichukua kila kitu, kilichukuliwa. Lakini Ayubu aliishi yale maisha katika utakatifu na utauwa, na Biblia inasema mwangalie mtumishi wangu Ayubu, aliye mtumishi mkamilifu, Mungu anajivunia pamoja na kupita kote. Ayubu alisimama imara. Haleluya! Pamoja na mapito yasiyokuwa ya kawaida, Ayubu alisimama, alishinda mapito, alishinda majaribu, alishinda mashindano na hata alienda mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Kupita kwa Ayubu akapita hata mke wake yule ambaye unampenda, unamuita nani? Unamuita dia, alimgeuka. Watoto wa siku hizi lazima wana maneno mengi. Kila unapoenda mmekumbatiana. Hani dia, ngoja nikwambie ule hani dia huwa ipo ina kipimo. Ina kipimo. Ina kipimo. Sio katika wakati wa kucheka tu, lakini hani dia ina kipimo. Lakini mke wa Ayubu alifeli, lakini bado alikuwa na marafiki. Mama Senga, una marafiki wengi pengine wanakupenda, lakini je, unapopita wale marafiki wakageuka, wakawa adui, wakasema mama, wewe umetenda dhambi, haiwezekani Mungu akakutenda namna hii. Mtu mkamilifu unasimama siku zote unahubiri, wewe Mama Isara kila siku unasimama hapa, leo ukapita katika haya, hapana, unaitenda Mungu dhambi. Lakini Ayubu akasema haiwezekani, labda Mungu ashuke aliyetoa ushuhuda kwamba nimetenda dhambi, lakini otherwise mimi ni mshindi, mimi nasimama imara, mimi namtazama Bwana, mimi namwangalia Bwana. Ayubu alishinda. Wasikuvunje moyo wanaokuzunguka. Usitazame mazingira yanayokuzunguka. Simama imara katika mashindano tuliyopewa, na wakati huu Yesu anarudi. Kwa hiyo mambo ni mengi, maandiko yanatimia, watu wanajipenda wenyewe. Pengine unapita huna wa kukufariji, huna wa kukutia moyo. Maandiko yanatimia, wapendwa hawawezi kukusaidia tena. Maandiko yanatimia. Simama imara, nikwambie, haleluya, Yesu anarudi. Ayubu alisimama hata akamwona Mungu wakati wa kujiliwa kwake. Ndivyo ilivyo hata kwako wewe, mtazame Bwana. Lakini yupo mtumishi wa Mungu, tukiangalia katika manabii, nikaunganisha manabii wote, walikuwa manabii wa kina Isaya, walipita katika imani kubwa, wakasimama imara katika mashindano ya kushindania imani. Hata tunaambiwa Isaya aliuawa kwa kukatwa msumeno, msumeno ulipita kati, upande huu ukadondoka huku na upande mwingine ukadondoka huku, lakini Isaya alisimama imara. Yupo mtumishi wa Mungu Yeremia, alipita katika kipindi kigumu cha kutazama kusimamia imani katika ile taifa la Israeli. Ile ya kwamba Yeremia alifungwa katika gereza la mashimo makubwa, akaona kwamba hana majibu hata nini, lakini Mungu alisimama naye, Shida. Watu wanatazama maisha, magonjwa, kila kitu kimezima cha kimungu, tunatazama vya kwetu. Hawa vijana walisema, mfalme usijisumbue. Nani ana ujasiri? Pia sasa wewe bado kijana, utatembea sehemu nyingi, ukakutana na Samia Suluhu pale anakusurutisha, anakusurutisha. Anasema lazima tu utaisujudia. Nani ambaye anaweza kusimama na kuitetea imani na kushinda mashindano tuliyo nayo ili tuweze kutoka kileleni? Nikwambie, andaa moyo wako leo, tunaenda kutafuta nguvu ya kutuwezesha, tunaenda kumtaka Roho Mtakatifu ambaye atatuwezesha. Hawa watu hawakushinda kwa nguvu zao, hawa watu hawakushinda kwa akili zao, hiyo kwa nguvu ya kushinda. Haleluya, haleluya! Na ndio maana maandishi yanasema mtazame Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa hii imani, utashinda. Hawa vijana waligoma. Unajua kugoma? Halafu Biblia imefundisha vizuri sana. Ukikaa ukijifunza, watu wangemgomea mtu tu mdogo mdogo, labda mbunge, lakini ni mfalme wa nchi. Na mfalme alikuwa ni mfalme katili, na mfalme ametangaza. Zamani sheria mfalme ikipita imepita. Habari za Mtume Paulo sio za mchezo. Habari za Mtume Paulo alivyoipokea ile Injili, alipita katika misukosuko mingi, lakini ameishindania imani. Haleluya. Na hata anasema kwamba sipigi ngumi hewani, ninalenga shabaha. Anakwambia ninayo target, usinione nateseka namna hii. Bwana Yesu atusaidie. Nikatamani sana nipate watu wa namna hii, mtu anayejivunia imani, anayejigamba mbele za watu, asema usinione namna hii, ninaye Yesu. Haleluya. Usinione namna hii ukanichukulia wepesi wepesi tu, ninayo shabaha kwamba ninaenda mbinguni. Sichezi mchezo wa kuigiza, ninaenda mbinguni. Ninaye Yesu mahali popote.
Atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Anajisifu kuhusu habari za maisha yake yaliyokuwa nyuma ambayo hayana maana tena. Anawaambia hayana maana tena. Na yaona kama ni maji tu, hayafai, lakini nilichopokea ni cha thamani. Nikwambia hata wewe ulicho nacho ni cha thamani sana. Imani uliyo nayo ni ya thamani sana. Mungu atupe neema. Haleluya. Na Yesu Kristo au Mungu anasema mtu anaposhindwa, Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi. Baada ya Mungu amekupa wokovu, umeshindwa kusimama imara, yeye hana hasara. Bwana Yesu atusaidie. Usijivunie kwamba mimi nimeokoka, kwa hiyo nafanya tu lolote kwa sababu Mungu ameniokoa. Nikwambie, simama vizuri, fuata maelekezo. Mashindano haya yana maelekezo. Mashindano haya lazima tusimame vizuri na tufuate kile tunatakiwa kufuata ili tuweze kushinda. Kwa hiyo wapo watu walioshindwa. Tukimwangalia huyu mfalme ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli, Sauli. Sauli alishindwa kusimama vizuri, akashindwa kusimama vizuri katika maisha yake ya kumtumaini Mungu, akaingiza vitu visivyofaa, alishindwa mashindano. Lakini nikiangalia Agano Jipya nikakutana na huyu mtume ambaye aliitwa Yuda Iskariota. Nikwambia alishindwa mashindano pamoja na Yesu alimteua akamweka katika kiti cha mbele, akawa ni mwanafunzi wake karibu na yeye, lakini alishindwa masharti, alishindwa masharti. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Alishindwa kupata masharti. Nikwambie Yuda akaenda motoni kabisa. Kwa hiyo tunapojifunza Biblia, Biblia ina hasi na ina chanya na ni hakika kabisa kwamba huyo mtu alienda motoni pamoja na Yesu alimchagua katika wanafunzi 12, lakini alishindwa masharti, hakuweza kupata maelekezo ya Yesu. Kwa hiyo tunapookolewa tunahitaji kufuata masharti. Nilikuwa naangalia huo kama nilivyosema mashindano ya kawaida, hata yale mashindano ya uchaguzi wanakataza usitoe rushwa, si ndivyo? Usiende kinyume na hivi, wanatoa maelekezo. Kwa hiyo ili mtu ashinde lazima afuate maelekezo. Kwa hiyo hata katika imani haya tuliyo nayo tuliyopokea, yapo maelekezo ambayo tunahitaji kufuata ili tuweze kushinda, ili tuweze kumpendeza Mungu, lazima tusimame vizuri. Kwetu leo, Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, haleluya. Punga mkono hivi, mwingine anabembelezwa na AC, mwingine anabembelezwa na AC. AC sikubembeleze, punga mkono. Kwetu leo sisi, kwetu leo tunaambiwaje leo? Biblia inatuambia nini? Hawa waraka wa mtu wa Waebrania unasema nini kwetu leo? Kwamba tusitende dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Masharti ya kwanza ya kushinda mashindano au maelekezo, usitende dhambi. Tuweke mbali mizigo ya dhambi inayotuzinga kwa upesi. Maelekezo tunaelekezwa kanisa, ili uweze kutoboa, usitende dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la pili, tumtazame Yesu. Tumtazame Yesu. Yeye ndiye mwanzilishi wa imani hii na yeye ambaye anaweza kutushindia. Tumtazame yeye. Usiwe na njia mbadala. Tazame Yesu Kristo. Na Biblia inasema kwamba tumtazame yeye ambaye amestahili kifo cha msalaba, akaidharau aibu, ambaye alichekwa, alidharauliwa, akapewa kifo cha dharau au cha aibu kwa ajili ya maisha yetu. Tumthamini yeye, tumtazame yeye. Kwa hiyo mtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Yesu kwa namna moja. Mtumaini, tumaini lako ni Yesu. Katika kila kitu tumaini lako ni Yesu. Usiwe na njia mbadala. Jambo la tatu, tujae Roho Mtakatifu. Haleluya, Haleluya, haleluya. Tujae Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu mashindano yetu hatuwezi. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kutushindia. Roho Mtakatifu ndio nguvu ya kutuendeshea mashindano. Hawa watu niliosema hivi kwamba kulikuwa kuna mashindano wanayoshindana ya dunia hii, vipo vigezo ambavyo wanatazama, kila mtu na nguvu yake, lakini vigezo vyao, hata yule mtu anayetumia madawa ya kuongeza nguvu anakaa nje. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu, yeye kutushindia katika mapito, katika mambo magumu, katika mlima. Nikwambie, gari kama haina mafuta haiwezi kuwaka, gari haiwezi kutembea, gari haiwezi kwenda bila mafuta. Na Roho Mtakatifu ndio ushindi wetu. Roho Mtakatifu ndio mwenye kutushindia. Kanisa, tujae nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Tamani kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakushindia. Pasipo Roho Mtakatifu, nikwambie, tutacheza, hatuwezi, hatuwezi. Dunia ina mambo mengi sana, dunia ina vitu vingi. Kwa hiyo tunahitaji kutafuta kwa bidii kila mshirika ajaye na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la mwisho, tunyenyekee kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunyenyekee tukihitaji kuongozwa na yeye. Lazima tushuke na kunyenyekea kwamba hatujui.